Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, sawia na rehema zake ziwe pamoja nanyi. Nataka niwafafanulie ni nini maana ya ICO 222. Nini maana yake? Nini malengo yake? Kwa sababu gani tunaingia katika mifumo ya ICO 222? Imeundwa lini? Wakina nani walioratibu uundwaji wa mfumo huu? Mfumo huu unaingiliana vipi moja kwa moja na blockchain technology, blockchain za cryptocurrencies ikiwemo crypto ya Pi Network? Kwa nini tunahama katika Swift? Swift ni nini? Swift ilikuwa inafanya vipi kazi? Kwa nini Swift na ni kwa nini ICO 222? Tega sikio lako upate elimu hii, uongeze maarifa haya katika mfumo wa blockchain technology kwa lugha rahisi kabisa. Naam, sasa twende kazi. Nitaanza na Swift. Swift ni nini? Swift ni kirefu cha neno Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Swift ni Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Yaani Swift ni mfumo wa kimataifa wa kuwasiliana kati ya mabenki na taasisi za kifedha duniani. Mfumo huu wa Swift ulianzishwa mwaka 1973 na makao yake makuu yako Brussels nchini Ubelgiji. Hautumii pesa mfumo huu moja kwa moja kutuma kutoka benki A kwenda benki B, bali unapeleka ujumbe wa malipo. Mfano, mteja fulani ametuma kiasi hiki kwa benki fulani, ili benki ziweze kuhamisha pesa kihalali na kwa usalama. Unatumia Swift code au BIC code kama utambulisho wa benki husika. Mfano, ukihamisha dola za Kimarekani kutoka CRDB Bank kwenda Standard Chartered Bank, basi benki zinawasiliana kupitia Swift ili kuthibitisha maelezo kabla ya pesa kusogezwa. Swift inahakikisha usalama na kasi ya ujumbe, lakini pesa zenyewe zinapita kwenye akaunti za benki moja kwa moja. Huo ndio mfumo wa Swift jinsi ulivyokuwa ukifanya kazi, ikiwa kama ni mtu kati ya benki na benki. Huu mfumo wa Swift ukihusika katika kutuma zile kazi data za ile miamala kati ya benki na benki ili ziweze kuwasiliana na kutambua muamala umetoka katika mteja fulani na benki fulani kwenda kwa benki fulani. Sasa tuje ICO ni nini? Asante. ICO ni kirefu au ICO ni kifupi, lakini kirefu chake ni International Organization for Standardization. Hii ndiyo taasisi ya kimataifa inayounda viwango standards vya sekta nyingi duniani ikiwemo teknolojia, viwanda, kilimo na huduma za kifedha. Kwa nini ikapewa namba ya 222? Ni namba ya kipekee ya kiwango standard number.
Kila standard inayotolewa na ISO inapewa namba maalum kwa utambulisho. Kwa mfano, ISO 901 ni kwa ajili ya viwango vya usimamizi wa ubora. Kuna ISO 27001, hii ni kwa ajili ya usalama wa taarifa. Kuna ISO 222 ni kwa ajili ya viwango vya ujumbe wa miamala ya fedha. Kwa hiyo ISO 222 ni namba ya utambulisho wa kiwango kilichosajiliwa na ISO kuhusu Financial Messaging Standards. Ina maana namba ya utaratibu tu, hakuna tafsiri ya siri. Hivyo basi, ISO ni kiwango cha kimataifa cha kuandika na kusoma data ya miamala ya kifedha. ISO ni kama lugha mpya au protocol ya jinsi taarifa za malipo zinaandikwa. ISO inaboresha kiwango cha maelezo, mfano jina la mteja, sababu ya malipo, namba za kumbukumbu kwa uwazi zaidi kuliko mifumo ya zamani kama Swift. ISO inasaidia taasisi za kifedha kupunguza makosa na kuboresha uwazi wa miamala. ISO ilianza kuenea kwa kasi kuanzia mwaka 2022 na Swift yenyewe inahamia hatua kwa hatua kutoka kutumia ISO 222 kama lugha yake mpya ya mawasiliano. Mfano, ISO 222 inaweza kuruhusu taarifa za kina zaidi kama maelezo ya kodi, namba za biashara na kadhalika, ambavyo kabla ya hapo vilikuwa havipelekwi kwenye ujumbe wa Swift wa zamani. Pia ISO inarahisisha mashine au mifumo ya kiotomatiki kusoma na kuchambua miamala kwa urahisi. Hivyo, Swift na ISO 222 zinahusianaje? Swift ni mfumo wa kutumia ujumbe, lakini ISO 222 ni lugha au fomati mpya ya ujumbe unaotumwa. Kwa mfano, zamani Swift ilituma ujumbe wa aina ya MT, mfano MT 103 kama kielelezo cha muamala, lakini sasa inahamisha ujumbe huo wa aina ya MX kwa kutumia ISO 222 ili kurahisisha data, kuongeza usalama na kulandana na mifumo ya kidijitali siku hizi za karibuni. Kwa kifupi, Swift njia ya kuwasiliana kati ya benki na dunia, lakini ISO 222 ni kiwango cha kisasa zaidi cha kuandika na kuchakata ujumbe huo. ISO International Standard ya namna ya kuandika na kuchakata ujumbe wa kifedha ilipewa namba 222 kama standard number kwenye orodha ya ISO. Ndugu pioneers, utataka kufahamu historia ya lini ilianza ISO 222, nani walishiriki kuianzisha, au nchi zipi zinaendesha kwa kasi zaidi mifumo ya ISO. Msafiri, niko hapa kukusimulia kwa lugha nyepesi yote hayo kabisa. Now here we go. Historia ya ISO 222. Mwanzo au mawazo ya kuanzisha kiwango hiki yalitolewa mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kabla ya hapo, mfumo wa Swift, mfano MT Messages, ilikuwa inatumia fomati za zamani sana ambazo hazikuwa na data toshelezi. Sekta ya benki duniani ilihitaji kiwango cha ujumbe ambacho kingekuwa moja, wazi zaidi; Pili, rahisi kupanua taarifa. Tatu, inaendana na mifumo ya kidigitali. Nne, inasaidia mashine kujisomea moja kwa moja, machine readable. Mnamo mwaka 2004 mradi huu ulianza rasmi chini ya uongozi wa ISO Technical Committee. Kamati ya ISO inashughulika na viwango vya huduma za kifedha. Baada ya mashauriano marefu sana, jina rasmi likapewa ISO 222 na kuanza kutumika kuanzia karibu miaka ya 2005 na 2006. Je, ni nani walishiriki kuanzisha ISO 222? ISO 222 haikuandikwa na mtu mmoja, bali kwa ushirikiano mkubwa wa Swift wenyewe kama mwendeshaji mkuu wa mawasiliano ya kimataifa ya benki na mabenki makubwa duniani mfano JP Morgan, HSBC, Deutsche Bank na taasisi za usimamizi wa fedha mfano European Central Bank, US Federal Reserve na kampuni za teknolojia ya malipo mfano Visa Card na Mastercard na mashirika ya teknolojia mfano IBM na Oracle pamoja na mashirika madogo ya fintech. Huu ushirikiano mkubwa ulihakikisha standardi inakuwa ya wazi na inayokubalika na sekta nyingi duniani. Nchi zipi zinaendesha kwa kasi zaidi mfumo wa ICO? Kwa sasa, nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika kuhamia ICO ni nchi za Umoja wa Ulaya EU, sana sana Uingereza. Uingereza iliamua kutumia SEPA Credit Transfer, mfumo wa Ulaya wa malipo ambao umejengwa kwa ISO 222. Marekani, mifumo ya Faster Payments inarahisishwa kwa ISO 222. Federal Reserve ambayo inatumika katika nchi ya Japan na Singapore inarahisisha migration kupitia mpango wa FedNow. China zina mifumo ya malipo ya haraka instant payments ambayo imetumia mifumo ya ISO 222 na mifumo ya RMB cross border payments pia inaendana na mifumo ya ICO. Afrika bado ipo kwenye mchakato, ila Afrika Kusini, Nigeria zimeanza kujiandaa kupokea ujumbe wa ISO 222 kwa miamala ya kimataifa kupitia SWIFT. Hivyo basi, ISO 222 imeandikwa na mashirika makubwa ya fedha, teknolojia na serikali. Inaenea kwa kasi duniani ili kuongeza uwazi, usalama na ufanisi wa miamala. Je, ungependa kufahamu ewe pioneer jinsi ISO 222 inavyoweza kuathiri cryptocurrencies moja kwa moja? Basi, ni vipi cryptocurrencies inaweza ikahusika na ISO 222? ICO kimsingi ni standard ya ujumbe wa miamala ya benki na taasisi rasmi. Crypto mfano Bitcoin, Pi Network, Ripple yani XRP nayo ni mfumo wa miamala ambayo inafanya miamala ndani ya blockchain zao, lakini ulianza pembeni za benki. Kadri crypto inavyotaka kuingia kwenye mfumo rasmi wa benki na kuunganishwa na mifumo ya malipo ya kimataifa, lazima iwasilishe data zake kwa fomati zinazokubalika na taasisi za kifedha. Hapo ndipo ISO 222 inapoingia kufanya kazi. Mifano ya crypto zinazoshirikiana na ISO 222. Ripple XRP. Ripple inajipambanua kama bridge kati ya crypto na benki. Imeunda mfumo wa ujumbe RippleNet unaokubaliana na ISO 222 ili kurahisisha benki kutumia XRP kwa malipo ya haraka. RippleNet inalinganisha data zake na ujumbe wa ISO 222 ili iwe rahisi kuingizwa kwenye Swift. Pia Stellar XLM. Stellar inataka kusaidia remittances, mtu kutuma pesa kwa familia kutoka nchi moja kwenda katika nchi nyingine. Stellar inatengeneza API, yani Application Programming Interface, zinazokubaliana na ISO ili kufungua milango ya kushirikiana na mabenki. Algorand, XDC Network, IOTA na Cardano. Hizi ni blockchain nyingine pia zinajiandaa kutoa compliance na ISO 222 ili kuwaruhusu washirika kama taasisi za kifedha kutumia teknolojia zao kihalali. Kwa nini crypto zinataka kuendana na ISO 222? Sababu ya kwanza ni uhalali. Benki na serikali hazitokubali mfumo wa pesa bila uwazi wa taarifa. ISO 222 inaruhusu crypto kutoa maelezo sahihi ya mteja, sababu ya malipo, ushahidi wa compliance, jambo muhimu kwa kupambana na fedha haramu na ufadhili wa ugaidi. Pili, uunganisho. Crypto ikibaki peke yake itabaki kwa watu wachache, lakini ikiwa itaendana na mifumo ya ISO 222 itarahisisha watu kuitumia moja kwa moja kupitia benki au mifumo ya malipo ya kawaida. Uwezo wa kutambua miamala, traceability. Traceability: ISO 222 inatoa data ya kina inayosaidia kuangalia mizizi ya malipo bila kuharibu faragha ya wateja. Hii inafaa sana kwa taasisi kubwa zinazohitaji audit trail. Hivyo basi, Pioneer ISO 222 ni kama mlango wa crypto kuingia kwenye mifumo rasmi ya mabenki. Hivyo basi, crypto nyingi mfano XRP, XLM zinaandaa teknolojia zao ziweze kushirikiana na ISO 222. Hii inamaanisha kwamba kadiri dunia inavyoendelea, crypto itakuwa na nafasi kubwa zaidi, ila lazima izingatie uwazi na uhalali. Je, Pi Network kuweka kipengele cha bridge kwenye blockchain yake ndiyo njia ya kuelekea katika kuingiliana mifumo na ISO 222? Je, unataka kulifahamu hilo? Now, twende kazi. Kipengele cha bridge kwenye Pi Network kinaweza kusaidia vipi kuingiliana mifumo na ISO 222? Bridge, daraja kwenye blockchain ni teknolojia inayoruhusu kuhamisha tokeni au taarifa kutoka blockchain moja kwenda blockchain nyingine. Mfano, kutoka Pi Network kwenda Ethereum au kutoka Pi Network kwenda mifumo ya benki kama CRDB, NMB, NBC, Amana Bank na kadhalika. Kama Pi Network ikiweka bridge rasmi, inaweza kufanya mambo haya yafuatayo. Moja, kuruhusu Pi kuhamishwa kwa urahisi kati ya ecosystem yake na mtandao mwingine, mfano RippleNet au Stellar au benki. Pili, kupeleka taarifa za miamala metadata kwa fomati zinazokubaliana na ISO 222.
Tatu, kuweka API, Application Programming Interface, zinazozingatia compliance za benki ili kuruhusu taasisi kutumia Pi kama njia halali ya malipo. Kwa maneno mengine rahisi kabisa na mepesi ni kwamba bridge inaweza kuwa daraja la mawasiliano kati ya Pi na mifumo ya benki au Swift kwa kutumia ISO 222. Je, kwa nini bridge ni muhimu kwa ISO 222? Kwa sababu ICO inataka data ya miamala iwe structured, imepangwa kwa utaratibu. Bridge inaweza kufanya conversion ya data za Pi, mfano hash, tag, signature, address wallet kuwa format inayokubaliana na ISO 222. Hivyo basi, taasisi za benki zikipokea taarifa kupitia bridge zinaweza kuielewa kiurahisi bila migongano ya kisheria au kiufundi. Kiuhalisia, Pi Network inaweza kufanya nini? Inaweza kutengeneza smart contract bridge itakayokuwa na data mapping, mfano jina la mtumaji, kiasi anachotuma, sababu ya huo muamala. Inaweza kuunganisha nodes za Pi na oracles zinazoweza kuwasiliana na mifumo ya ISO 222. Kufanya partnership na mfumo kama RippleNet au Stellar ili bridge hiyo ipate viwango vya compliance. Hii ndiyo njia rahisi kabisa zaidi kwa Pi kuingia kwenye ulimwengu wa malipo ya benki bila kuvunja kanuni za udhibiti, compliance. Kwa kifupi kabisa, Pioneer, kuweka bridge kwenye blockchain ya Pi Network itafungua mlango wa kuunganishwa na mifumo ya benki. Kuwepo na bridge itarahisisha kuchukua metadata ya ISO 222. Kuwepo kwa bridge Pioneer itakuwa daraja la kuifanya Pi iwe mali halali kwenye mfumo wa fedha duniani. Kwa nini ISO 222 ni muhimu kuliko Swift? Kwa sababu ICO inatoa maelezo ya kina kuhusu nani anatuma, nani anapokea, kwa nini anatuma na anatumia akaunti gani. Inarahisisha benki au mashine kuthibitisha uhalali, kupunguza wizi na udanganyifu. Pia inasaidia kupunguza chargeback au pesa kurudi kwa sababu hakuna incomplete data. ISO 222 ni teknolojia ya blockchain inayohusiana na mifumo ya cryptocurrencies. Blockchain, mfumo wa rekodi ya wazi ya kidigitali. Hii ndiyo maana fupi ya blockchain. Pia inatafuta kuendana na ISO 222 kwa sababu ISO 222 inaruhusu data wazi, blockchain inaweza kuibeba na kuihakikisha. Mifumo ya crypto mfano Ripple, XRP tayari inaunganisha ICO ili kulinganisha mtindo wa benki za jadi. Hili linawezesha watu kutumia crypto pamoja na benki za jadi bila migongano ya fomati. Faida kwa baadaye. Kama Pi Network au crypto nyingine itataka kushirikiana na benki, basi ICO ndiyo itakuwa lugha ya kipekee ya kurahisisha mawasiliano hayo. Muhtasari kwako Pioneer ambao ni muhimu sana. Swift ni mfumo wa kupeleka ujumbe wa malipo kwa njia salama duniani, lakini ya ICO ni kiwango cha kisasa cha jinsi ujumbe huo unaandikwa.
Kinaeleweka zaidi, kina data zaidi na kinafanya mifumo kuwa smart zaidi. Vyote vinaendana ili kuleta uwazi na usalama na kasi zaidi. Teknolojia mpya kama blockchain, crypto, fintech zinajipanga kuendana na ISO 222 kwa sababu benki na dunia nzima vinahama na kuhamia huko. Ndugu yangu Pioneer, umeelewa mifumo hii jinsi inavyofanya kazi? Swift ilikuwa inafanya nini kazi na ICO inaenda kufanya nini kazi? Bila shaka ndugu yangu utakuwa kuna ambacho umekipata. Swift tunahama kwa sababu inapeleka ujumbe katika mabenki ya duniani kuingiliana mifumo, lakini ICO inakuja kisasa zaidi kwa ajili ya kuweka uwazi, ubora na kuingiliana na mifumo ambayo si mifumo ya benki za jadi bali ni mifumo ya digital currency. Bila shaka utakuwa umepata picha ni kwa nini Pi Network kwa kupitia mfumo wa blockchain technology wameweka kipengele cha bridge. Kipengele hiki cha bridge ni kipengele kwa ajili ya kuunganisha mifumo ya nje ya benki au mifumo itakayoanzishwa na ISO 222 kuingiliana moja kwa moja na sarafu ya Pi Network. Yajayo ni mazuri, yajayo yanafurahisha. Msafiri Mzirai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.